Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora ya kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumjibu dada wa taifa OTF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, lakini pia kumjibu mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote. Hii ni baada ya Mama Dangote bana na mwanadada Mange Kimambi amekuwa kama vile wakifurahishwa hivi na kitendo cha Diamond na Zuchu kugombana mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii, na hata siku ya juzi baada ya kusambaa kwa taarifa kwenye mitandao hiyo ya kijamii kwamba Diamond na Zuchu wamegombana mpaka kufikia hatua Zuchu kutangaza kwamba ana mpango wa kuiburuza mahakamani redio bwana mkubwa Diamond. Hii ni kutokana na bwana mkubwa Juma Lokole kuonekana kwamba anatumika na familia ya Diamond, lakini pia amekuwa akitumika na Diamond mwenyewe kumchafua mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, kumuita king'ang'anizi, kwa maana kwamba amekuwa akiforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, amekuwa akimforce Diamond ampende licha kuwa Diamond kama vile amekuwa akimpiga matukio mara kadhaa, lakini Zuchu amekuwa kama vile akimforce hivi bwana mkubwa Diamond aendelee kumpenda. Hii yote ni kama vile kumchafua hivi mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, na sio tu bwana mkubwa Juma Lokole, hata baadhi ya mashabiki pamoja na mwanadada Mange Kimambi mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kumuona Zuchu amekuwa akinyang'aniza kwa Diamond, na ni story ambazo zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akiforce sana mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua baadhi ya watu kuhisi kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende. Ni mambo ambayo kiukweli kama vile Zuchu yamemchosha hivi mpaka kufikia hatua kuweza kutangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba ana mpango wa kumburuza mahakamani bwana mkubwa Juma Lokole, lakini pia kuiburuza mahakamani redio ya bwana mkubwa Diamond, hapa anazungumzia Wasafi FM. Lakini tokea atangaza kwamba ataiburuza mahakamani mpaka hivi sasa imekuwa tu kimya. Kwa hiyo huenda tukawa labda kama vile alitengeneza tishio hivi kumtishia bwana mkubwa Juma Lokole, na tuliona Juma Lokole kama vile aliumba hivi, naye pia alitangaza kwamba ana mpango wa kuondoka kwenye redio ya bwana mkubwa Diamond, hapa anazungumzia Wasafi FM, licha kuwa mpaka hivi sasa bado yupo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba imeonyesha namna gani ambavyo mwanadada Zuchu kama vile alimind hivi kutaka kuondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, kutokana na hiki ambacho kwa kiendelea kutrend kuonekana kwamba amekuwa akiforce sana mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya taarifa hizo kuenea kwenye mitandao ya kijamii kama nilivyokuambia hapo, mwanamama mamake na Diamond, hapa anamzungumzia Mama Dangote, alifanya interview na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Ilionekana kwamba kama vile alifurahia hivi kitendo cha bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu kumindiana, kwa maana kwamba kufikia hatua kublokiana huko Instagram, kuonesha namna gani ambavyo kama vile hawatakuwa karibu. Sasa kitendo hiki bana kilimfurahisha mamake na Diamond kwa sababu alizungumza kusema kwamba kitendo cha Diamond kuwa karibu na Zuchu sio kwamba yeye kinamkela, ila kinachomkela ni kwamba Zuchu na Diamond kuwa katika mahusiano, kwa maana kwamba huwezi bosi na mfanyakazi wake wakawa na mahusiano, kwa maana kwamba kuna kimoja lazima kita vunjika, kwa maana kwamba either kazi au labda mapenzi. Kwa hiyo nimekuwa nikichukia sana kumuona Diamond na Zuchu akiwa katika mahusiano. Kitu ambacho mimi nilikuwa nahitaji ni kwamba Diamond na Zuchu wawe kama mtu na bosi wake, kwa maana kwamba Zuchu mfanyakazi, Diamond bosi wake, na ndio kitu ambacho nimekuwa nikikielewa mara kadhaa. Lakini swala la Diamond na Zuchu kuwa katika mapenzi, mitandao ndio inafahamu hivyo, kwa sababu Diamond hakuwahi kuja kumtambulisha Zuchu nyumbani. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Diamond baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond na Zuchu kama vile wamegombana hivi. Na hii sio mara ya kwanza mama yake na Diamond kuzungumza haya. Mara kadhaa amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuonesha namna gani ambavyo hamtaki Zuchu awe karibu na mkubwa Diamond katika swala zima la mapenzi. Kitu ambacho nataka ni kwamba Zuchu aendelee kuwa wasafi, lakini aendelee kuwa mfanyakazi wa Diamond. Lakini Zuchu kama vile amekuwa akiforce hivi kuwa mpenzi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini mashabiki walimwataki mamake na Diamond kwa kusema kwamba sio tu Zuchu, hata Diamond mwenyewe amekuwa akimforce mwanadada Zuchu katika swala zima la mahusiano, kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukimwona Zuchu akiondoka na maisha ya Diamond, lakini Diamond kama vile anamplease hivi kurudi katika mahusiano, baadaye tunakuja kuona Zuchu analainika anarudi kwa Diamond. Kwa hiyo huenda Diamond kuna kitu ambacho pia anakipata kutoka mwanadada Zuchu, ndio maana mara kadhaa amekuwa akimng'ang'ania. Kwa hiyo msimshutumu tu Zuchu kwamba amekuwa akimng'ang'ania Diamond, hata Diamond naye pia amekuwa akimhitaji mwanadada Zuchu kwa sababu kuna faida ambayo huenda anaipata kutoka mwanadada Zuchu. Hiyo ni kauli ambayo imezungumzwa na baadhi ya mashabiki kutokana na hiki ambacho alikizungumza mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, kuonesha namna gani ambavyo hamtaki Zuchu awe katika mahusiano na mzee mzima Diamond, lakini pia imejidhihirisha namna gani ambavyo familia ya Diamond ikiwa inaongozwa na mamake na Diamond venye ambavyo amekuwa akimtumia bwana mkubwa Juma Lokole kumdhalilisha mwanadada Zuchu mitandaoni ili mradi amaindi aondoke kwenye maisha ya mzee mzima Diamond Platnumz. Ukiachana mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra, pia mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani mara kadhaa.
Amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kuhusu penzi la Diamond na Zuchu, kuonesha namna gani ambavyo kama vile Zuchu anajipendekeza mpaka kumtengenezea jina Zuchu, kumuita king'ang'a kwa ajili ya kumforce Diamond aendelee kuwa naye katika mahusiano. Lakini tumeona mara kadhaa pia mwanadada Mange Kimambi amekuwa akimattack sana mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba Zuchu ana force mahusiano kwa Diamond, Zuchu amekuwa akiforce ndoa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba imeonyesha naye pia kama vile amekuwa akiunga mkono kauli ya bwana mkubwa Juma Lokole kwa kile ambacho amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo yote haya na hawa wote watatu wameonyesha namna gani ambavyo wanapambana sana kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Hapa namaanisha bwana mkubwa Juma Lokole ambaye amekuwa akitumia na mamake na Diamond, mamake na Diamond mwenyewe, lakini pia mwanadada Mange Kimambi amekuwa akipambana sana kutaka kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond mpaka kufikia hatua Zuchu kureact bana. Sasa baada ya Zuchu kureact, tumeona mamake na Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki ametoka taarabu kwa visiwani Zanzibar bana. Alifanya interview na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania, kama vile alifurahishwa hivi na kitendo cha Zuchu kuondoka kwenye maisha ya Diamond, kwa sababu yeye kama mama amechoka kumuona mtoto wake mara kadhaa amekuwa kama vile anazungumziwa vibaya kwa mitandao ya kijamii, kama vile anadhalilishwa kwa mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kilikuwa kikimuumiza sana. Kipindi fulani hivi alisha kuzungumza kusema kwamba kiukweli swala la mimi kumpeleka Zuchu pale Wasafi ni kama vile nimemtengenezea vita mwanangu, kwa sababu tokea Zuchu ameingia Wasafi kiukweli amekuwa akisemwa tu kila siku kwa mitandao ya kijamii, lakini kwa vile ni msanii inatakiwa apambane, kwa sababu swala la msanii kusemwa na baadhi ya mashabiki ni swala la kawaida sana, inatakiwa tu apuuzie juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend. Ni kauli ambayo alizungumza mamake na Zuchu, bibi ya Juma Kopa, kipindi fulani hivi kama vile kutengeneza mazingira ya kumpa kama vile darasa hivi, lakini kumencourage mtoto wake kwamba haya ambayo anaendelea afumbe macho tu aendelee kuwa pale Wasafi. Sasa siku ya jana bwana, mamake na Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, amefanya tena na interview na moja ya chombo cha habari Tanzania. Mamake na Zuchu siku ya jana amekuwa tofauti kidogo kwa kuzungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu ni penzi lao kiukweli limekuwa kama vile ni penzi la drama kwenye mitandao ya kijamii, na Diamond hawezi kuishi bila Zuchu. Hata kama ametangaza kwamba ameachana, lakini lazima tu atarudiana kwa sababu maisha ya Zuchu yapo kwenye mikono ya Diamond. Kwa hiyo dhahiri kwamba ni ngumu sana Diamond kuachana na mwanadada Zuchu kwa sababu Zuchu ndiye sehemu ya maisha ya Diamond. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa wakipambana kusema kwamba wanamhitaji Zuchu sijui aondoke na maisha ya Diamond, watasubiri sana. Zuchu hawezi kuachwa kwa Diamond. Kwa hiyo hata ile ambayo limetokea litaisha tu kwa sababu Diamond hawezi kuishi bila Zuchu. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Zuchu, bibi ya Juma Kopa, kama vile kumtetea hivi mtoto wake kuonekana kwamba na pia ana mchango mkubwa sana pale Wasafi, ndio maana Diamond hata iweje ataweza kumwacha mwanadada Zuchu. Ni kauli ambayo ameizungumza mama yake na Zuchu, bibi ya Juma Kopa, na baadhi ya mashabiki kama vile kuiunga mkono hivi kusema kwamba ni kweli kabisa, ndio maana mara kadhaa Diamond na Zuchu wanagombana alafu baadaye Zuchu anarudi kwenye maisha ya Diamond, kwa sababu inaonyesha namna gani ambavyo Zuchu ni sehemu ya maisha ya Diamond, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho Diamond amekuwa akipata faida kutoka kwa mwanadada Zuchu, ndio maana ni ngumu sana kumwacha Zuchu. Ni kauli ambayo amezungumza pia baadhi ya mashabiki. Lakini pia hata mwenye Diamond juzi kati hivi kwenye mkutano mkuu kwa Dodoma wa kumpromote Mama Samia Suluhu Hassan kuelekea uchaguzi mwaka wa 2025, Diamond alisikika akizungumza sio kwamba atafunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii yote kuonesha namna gani ambavyo huu ugomvi ambao unaendelea kama vile wa kutengeneza hivi. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zuchu na Diamond ni ngumu sana kuachana ukiunganisha kauli ambayo alizungumza Diamond, lakini pia ukiunganisha kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond na baadhi ya mashabiki. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ka drop ya comment hapo chini kwa hiki ambacho nimekusogezea. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.